Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah kashif al-ghumma wassalatu wassalamu ala nabiyir rahma Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu kipenzi chetu Sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, haina budi kukumbushana na kutanabishana katika aya za Mwenyezi Mungu. Na mafhumu ya kutafsiri aya Mwenyezi Mungu si kuwa sisi ni mufassirina wakubwa, si kuwa sisi twaitambua Qur'ani sana, twaitafakari Qur'ani sana, ila ni uchache pozi, sio mahodari sana kwenye kutafsiri Qur'ani wala wajuzi sana katika kuitafsiri Qur'ani, ila ni kumbushana tu mambo mawili matatu ambayo kwamba yahusiana na Qur'ani na mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Pengine katika rehabilitation hii ya mwezi mmoja wa Ramadhani tutatoka na wenye kuzingatia na wenye kufuata mwelekeo Mwenyezi Mungu aliotupatia katika Qur'an. Kwa sababu Mwenyezi Mungu kuna mambo amefanya ni filu amri, ni lazima. Na filu amri kija kwenye Qur'ani, usipofanya utapata dhambi, na usipofanya kesho Mwenyezi Mungu atakuuliza, kama ibada na mambo mengine. Lakini kuna jambo mengine ambapo kwamba watu hawajazingatia kwamba ni filu amri, ni lazima, kama kusoma. Iqra, hii ni filu imekuja ni amri, ni lazima. La hutosoma kisha baadaye utasema mimi sikusoma, basi ujue kesho Mwenyezi Mungu atakuuliza, kwa sababu aliamrisha ikra, lazima, ni vovote. Hata kama umekuwa mzee umesilimu juzi, hata kama ni kijana wasema mimi sijui akili yangu haishiki, ni filu amri, lazima ukasome. Na tunashukuru umma wa siku hizi Mungu ametujalia tusoma kwa njia zozote, kama ni hao Mr. Google, ni Ustadhi Google, tusoma kwa njia zozote zile ambazo kwamba tumejaliwa kusoma. Lakini baada ya kusoma, Allah Subhanahu wa Ta'ala hakukomea hapo filu amri yake, akatufahamisha kusoma tusome kwa ajili ya nini? Bismi rabbika alladhi khalaq, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tatizo linakuja wazazi majumbani, utaona mtu amempeleka mtoto wake madrasa ama amempeleka skuli, amemwekea malengo, lakini si malengo ya Mwenyezi Mungu. Ndio ukaona umma wa Kiislamu leo tumeanguka, umma wa Kiislamu tumerudi nyuma katika nyanja zote, kwa sababu fikra za wale ambao kwamba waliotuamrisha kwenda kusoma hazikuwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Leo utasoma utaambiwa uwe daktari uje usaidie nyumbani, si usaidie kwa ajili ya umma wa Kiislamu, ili kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ametuamrisha tusome tuwe madaktari. Mwenyezi Mungu ametuambia tusome ili tuwe makadhi wenye kuhukumu kwa haki, lakini wewe utasomea sheria kwa ajili wewe uwe mfanyikazi upate mshahara wako uje usaidie familia yako. Hilo silo lengo la Mwenyezi Mungu kutuamrisha kusoma. Hapa ndipo tulipofeli, ikawa kusoma watu wamethamini kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya manufaa ya familia yao, si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na lao tutasoma, hata wanazuoni siku hizi pia wanasoma kwa ajili mtu ajulikane mwanachuoni fulani, basi atapata ajira mahali fulani, msikiti fulani, itakuwa yeye ndio yasimamia kwa sababu ni mwanachuoni, lakini si kwa ajili ya Allah. Wale wanazuoni walikuwa wanatambulikana kwa ajili ya Allah, walikuwa zile neema za Mwenyezi Mungu zikiwafuatia majumbani mwao, zikiwafuatia mahali pao walipokuwa wamejituliza katika. Tukiangalia kama kina Imam Shafi au tutasikia ni watu walikuwa wakifanya masokoni, wakiuza, wengine wakiuza vitambara, wengine wakiuza kila aina ya mtu. Kila mwanachuoni alikuwa na kazi yake ya kufanya na elimu, na akisoma kwa ajili ya Allah ili ajue Mwenyezi Mungu amemwamrisha asome. Lakini leo tumekosa kusoma kwa ajili ya Allah, ndio umma Umeangamia pakubwa sana. Waislamu tumerudi nyuma sana. Kwa hivyo tuwe ni wenye kuzingatia kusoma kwetu, tuwe ni wenye kusoma kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ndiyo tupate kuupeleka Uislamu mbele. Uislamu umerudi nyuma kwa kiwango kikubwa, kwa hivyo Uislamu ataka upelekwe mbele, na kupelekwa mbele Uislamu ni watu kusoma kwa ajili ya Allah. Kwa haya machache, insha Allah Mwenyezi Mungu atakubali somo zetu na atujalie ni wenye kuwa katika twarika ya Mwenyezi Mungu, ni wenye kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu kama kwenye Qur'ani ilivyotuamrisha, na ni wenye kutia tanabuhi maneno ya Mwenyezi Mungu na kuyafuata. Wa afwan minkum, alhamdulillahi rabbil alamin.